So Harmonize Konde Boy jana alikuwa Kilifi kwa ajili ya kuperform katika sherehe za mkesha wa mwaka mpya, na alipokelewa vizuri sana kule Kilifi, alipokelewa kwa shangwe na host wake walikuwa Coco FM ambao walimfanyia interview pale na akaongea mambo mawili matatu. Aliweza kugusia kwamba pia amependa Kilifi na amesikia kuna watoto wazuri, kwa hiyo kwa sababu yuko single hatatoka bure. And also amesema kwamba na atafurahi sana ikiwa ujio wake Kilifi itakuwa ni sababu ya vijana wawili ama mmoja kutoka Kilifi watanufaika kutokana na yeye, labda watafanya kazi pamoja kusaidia kuinua vipaji pale Kilifi na kitu kama hicho yani. So
Machipukizi wanatoka kule, wamekuwa wanataka kukuona tu ndio shinikizo lao la kuinuka kimziki na kupata.
Sio kuniona pekee tu, nilikuwa naongea na mabrother hapa and see how we support youth and tu tunawezaje kuwashika mikono sisi wenyewe kwa wenyewe watoto wa kimaskini, so tusonge. Nitafurahi sana ujio wangu wa Kilifi ikiwa ni sababu ya kuona kijana mmoja mwenzangu kutoka Kilifi naye pia anajifunza na anapata mafanikio kupitia muziki. So I'm super excited to see them and meet them.
Na wewe Harmonize, kiongozi wa Konde Gang, unalichukuliaje swala hilo na ushauri wako wa maybe kwa Kenya na Tanzania?
I mean, bahati mbaya zinatokeaga kazini. Bahati mbaya sometimes mistakes zinatokea tu kazini. Mimi nadhani we good na we are moving together. Kwa hiyo ikitokea mistake tusipublish kuifanya iwe ndo kama ndo big deal. Mistakes zinatokea, misunderstanding kutokea kila kazi, sio tu kwenye muziki. Kwenye mpira misunderstanding zinatokea. Me I believe we are one, we are all one. Yeah. Mimi sidhani kama kuna mtu yoyote between hao waliotaja wote walikusudia in purpose kabisa kutokea kilichotokea, ila bahati mbaya mistakes huwa zinatokea kazini. Kwa hiyo let's let it go, let's move, let's tufanye muziki tu enjoy. Yeah.
Sawa, ushauri mmoja tu kwa kijana wa Kilifi. Ushauri mmoja tu katika sanaa.
Tangulize Mungu, fanya kazi kwa bidii, respect time and your ambition and vision. Ukiheshimu muda, chochote utakachokifanya hata ikitokea kijakamilika, utajua kabisa kwamba it's not my time yet. Hautokata tamaa. So never give up. Thank you so much. I'm gonna get ready. Let's go.
Thank you.